Sikuoni kwanza, nina mawazo kichwani blaza yangu.
Mawazo ya kwenda wapi?
Sio mawazo ya kwenda blaza, niangalie hatari yangu vitu vyangu hivi yani.
Umeweza kuongea?
Sio hivyo blaza, nisamee blaza.
Mbona machokola mnapenda mlipwe? Hivi kutembea tu hapa barabarani bila kugonga watu unanili, yaani huja enjoy maisha, sio?
Sio hivyo blaza, nilikuwa sijakuona afu na mawazo blaza. Angalia hali yangu nilivyo blaza.
Mbona kimbia uchumi? Haya maisha umependa mwenyewe babu.
Sio blaza. Huko ni kuoneana sasa.
Umependa mwenyewe maisha.
Huko ni kuoneana. Unanichania na nguo yangu blaza. Nguo yangu hii blaza ndio ninayo hii blaza.
La sana. Sema nini? Siku nyingine wewe makini, sawa? Makunguru wenyewe.
Blaza. Shikamoo. Safi si vipi? Shikamoo blaza.
Babu jambo.
Sasa ngoja naomba maji kidogo kama unajua ni kali ile afu na kiu vibaya mno blaza yangu. Nisaidie hata maji kidogo kama una.
Mwanangu pole sana. Maana mimi mwenyewe kuna kile kidumu hapo nilikuwa nimechukua muda si mrefu lakini yatakutosha.
Da. Yanatosha blaza, hata nisaidia ni kiu tu nataka nipate kiu, yananitosha blaza.
Haya, chukua, haina shida.
Ah blaza, ubarikiwe sana.
Oa, njoo. Hivi vinakutosha hivyo viatu mwanangu viatu?
Blaza sijali mimi vya kwangu vinanitosha blaza.
Ah, chukua usiwaze, chukua vaa, vijaribishie.
Hauna kazi navyo blaza?
Ah, kuwa na amani, ujaribishie.
Mungu akubariki sana.
Ah, usiwaze.
Mungu.
Amini.
Kwema.
Wema.
Eh bana, mimi naitwa Raymond. Nimetoka Kitombaini.
Sawa.
Nimekuja hapa mjini namtafuta ndugu yangu anaitwa Salim.
Sawa sawa.
Ndio.
Salimu, maana Salimu je upoje labda?
Ah, okay. Chake hii hapa.
Ah,
Ndio.
huyu bana kuna siku nilikuwa pale ofisini kwangu, ilikuwa ni kama tuseme siku mbili nyuma.
Ndio.
Alikuja bana jamaa huyu yeye mwenyewe ndio huyu huyu. Alikuja bana pale. Akaja pale anaomba na mimi msaada, na mimi sioni kama sina chochote. Akawa ameondoka sasa. Alafu na cha ubaya sasa. Sijamuuliza jina, sijamuuliza alipotokea wapi. Yaani ndio kwani nani yako jamaa?
Yeye ni mdogo wangu sana. Hata nashangaa unaponiambia anakuja kwako kuomba msaada. Yule sio mtu wa kuomba msaada bro.
Da! I say, laiti ungemuona mdogo wako Zoe alivyo anavyoishi maisha magumu.
Okay, unaweza kunielekeza mara mwisho umeona wapi?
Basi kwa mara ya mwisho nimekutana naye na mimi ndio wakati pale wanaita kwa Juma Lokole.
Okay, samahani sana.
Sasa
Naomba unipeleke maeneo hayo ili nianze kumtafuta ndugu yangu nianzie hapo ulipomuona.
samahani baza, naona muda uniruhusu sasa hivi baza, labda ungeniachia labda na nini namba atazidi kuwasiliana, ama sasa hivi kuna sehemu na watu ni mtu muhimu sana, nikawa imeintenda kukutana naye
Okay, okay. Naomba sehemu utakapomuona unipigie simu.
pamoja sana ise, pamoja sana lakini da mdogo wako anaishi maisha ya taabu sana kwa kweli, kama binadamu ilinigusa.
Mi bado siamini, siamini hivi tatizo pete, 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 pete. Pete imeumiza wazazi wangu, pete imepoteza mama yangu, pete imemwondoa dada yangu, pete imemchukua baba yangu. Pete, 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 oh pete, ah, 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 ah.
Samahani, mambo safi.
Poa vipi?
Naitwa Nembo hapa, sio naitwa nani?
Naitwa Esther.
Esther.
Mm.
Ah, Esther bana, mimi kweli mboga nakuwa naona tu ni mitaa hii, umeona. Ila kikweli mimi nataka nikuelezee hisia zangu.
Mm.
Umeona? Esther.
Mm.
Nakupenda.
Nyie vijana maneno yao ya uongo. Maana sio mara ya kwanza kutia katika mahusiano.
Ah, mimi nakwambia
Kwa hiyo huwaga nadanganywa kwa hiyo.
hamna, mimi kijana ambaye nimetulia sana, sina mambo mengi.
Sasa wewe umejuaje kama umetulia?
Sina mambo mengi, najijua mimi. Sina afu isitoshe mimi niko single mwaka wa 3.
Mm. Ah, huo uongo sasa.
Kweli mimi nakwambia.
Mm.
Nielewe Esther, nakupenda.
Mimi na haraka nimeagizwa, labda kama tuongea siku nyingine. Nimeagizwa labda kama nikupe namba yangu tutawasiliana.
Fresh akijaribika kitu.
Mm.
Nyingine kuandikia namba yangu.
Ni save namba.
Save nembo ya mtaa, pesa ya warembo.
Ah, poa.
Oa. Hujaridhika kule tulipokutana, leo umeamua kuja kunifuata nyumbani. Umetuma kutuma kuweka dawa.
Blaza, kila nikutana na wewe lazima unionee. Kunifanyia vurugu tu kila mara. Mbona hivyo blaza yangu? Hii ni dunia blaza, sio kunifanyia hivyo kwa kuwa na hali ngumu.
Eh?
Blaza, mimi nishakuzoea. Kila siku nikutana na wewe lazima unifanyie vurugu. Mimi nishakuzoea. Fanya unavyofanya. Fanya unavyofanya blaza.
Umenizoea sio? Oa. Tembea bana, vipi wewe?
Samahani kaka, kuna shida gani?
Muulize mtu wako.
Hapana, inaonekana kama vile uko kishari. Kuna nini?
Muulize.
Ah, kwa sababu wewe si ndio unaonekana ndio kama vile una shida, yaani shida yako nini?
Ananifuatilia sana, acha kupita njia zangu ninazopita mimi.
Njia gani zilizokuwa nazo wewe?
Oa, nakuua hapa njia.
Blaza, yani mwerevu tu blaza yangu, hamna kitu ulichonacho. Kunionea tu kila nikutana na wewe blaza.
Kuna nini?
Blaza, kila nikutana na wewe lazima unifanyie vurugu. Sema hii ni dunia tu blaza.
Tuko la, tukana mpokea hapa.
Chokola mwenyewe.
Mama Zuu.
Ndio.
Sasa hizi.
Salama kwema.
Mama Zuu.
Huyu ni mtu huku maana alikuwa anapigwa huku na mpaka anampiga sio ameanzishana vurugu, sasa sijaelewa, ndio maana nimeamua nimtoe huku nimlete huku ili aendelee na safari yake.
Da. Yaani muda si mrefu hapa mke wangu anapokuambia muda usimekutana na kakake anamtafuta.
Kumbe. Eh.
Yaani I say ni Raymond unamjua?
Basi.
Raymond.
Ndio. Ni baba zako. Unamjua? Sasa wewe kijana. Sasa oa, kijana. Hey, wewe sikia wewe.
Kaka.
Wangu vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tupo dogo.
Asante, nilikuwa nimeleta mzigo huu.
Ah. Sio na yaani nitakupa buku, ingia tuje uchukue kesho sawa?
Sawa blaza. Salim. Raymond.
Umekuwaje hivi?